Fanya urafiki na Yesu. Ndio kichwa cha ujumbe. Acha tuombe. Mfalme wetu wa ajabu, Mungu mkuu, Baba mwenye uweza, Baba mwenye mamlaka yote, Mfalme Baba, watoto wako asubuhi ya leo tuko nyumbani mwako, tunakuhitaji Bwana, Mfalme wetu mwenye nguvu, Mungu wetu mwenye uweza. Baba, ninakuhitaji saa hii sasa, ututembelee watoto wako Mungu mkuu, ili Bwana maneno haya tunayokwenda kujifunza Baba yaingie ndani ya mioyo yetu na tukayatendee kazi sawa sana mapenzi yako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo hai. Baba, tuwajikabidhi mikononi mwako nikiomba na kuamini, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanya urafiki na Yesu. Ngoja niwape ushuhuda huu. Siku moja kwa mara yangu ya kwanza ninasafiri mimi naelekea Kenya. Tulikuwa na kwaya ya Born Again. Tulikuwa naye. Na mimi nilienda kama mwanakwaya, sikwenda kama mhubiri. Japokuwa tayari nilikuwa ni la kanisa. Lakini yule mwenyeji wetu ambaye ndio kiongozi wetu alikuwa mchungaji Mwarubalile. Akanambia unakwenda na mimi, tunakwenda, lakini wewe nitaenda kukutambulisha kama mwanakwaya. Kwa hiyo wanapolala kwaya ndipo unapolala na wewe ni mwanakwaya. Kanambia uko tayari? Nikamwambia niko tayari, mimi ni mwanakwaya. Sasa tukaenda. Nataka ujue, yani ukifanya urafiki na mtu, atakuwa rafiki yako. Lakini ukifanya urafiki na Mungu, Mungu atakuwa rafiki yako. Tulipokwenda njiani, mimi nilisinzia. Lakini nilisinzia nikiwa kwenye maombi. Nikamwambia Mungu, mimi sio mwanakwaya, mimi ni mhubiri wa Injili. Na huyu ninayeongozana naye nimehubiri kanisani kwake mikutano mingi tu nikiwa na kwaya hii. Sasa leo mimi sitakuelewa kama ninaenda kama mwanakwaya. Nataka niende kama mhubiri wa Injili. Alafu nikasema wewe Yesu ni rafiki yangu, nafahamu ninapoomba, kila ninapoomba huwa unanisikia. Unajua Mungu wetu anasikia, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna unabii mmoja niliwahi kutoa hapa akiwepo mzee. Watu wengine wanaweza kama wameusahau, lakini utatimia tu. Mimi huwa sisemagi maneno ya lazima yatimie. Nilitabiri kwamba tutapanuka sana, na nataka niwahakikishie hakuna anayeweza kuzuia. Maji yakijaa lazima yatafurika, na maji yakifurika lazima yataondoka na kwenda tu, hakuna anayezuia. Kwa hiyo mimi sasa najua maji hapa Tandika magorofani, maji yameshajaa, lazima yapasue. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yakipasua yanapasua upande ule, yanapasua upande ule, yanapasua upande ule, hakuna anayezuia, maana maji yameshafurika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama hauna macho ya kuona, kwa lugha ya kawaida tu ya sisi Waluguru na Wazaramo tunasema karagabao, hiyo lugha ya kawaida. Lakini kwa mtu mwenye macho ya kuona haya yatatimia tu, utake usitake. Sasa tulipokwenda tumefika pale kanisani, wamekuja watu kutupokea. Mama tulikuwa na yeye, si ndivyo? Tulikuwa na mama. Yale jamaa ananiambia mimi ni mwanakwaya, anaambia wenyeji wake akalopoka kwamba huyu ni mhubiri mwenzangu. Wakasema kama ni mhubiri mwenzako huko nako kwenda kulala, basi naye akalale huko. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa tumefika, mimi sio mhubiri wa injili wa ule mkutano. Mkutano wameombea Mwarubalile ndio mhubiri. Siku moja nikamwambia Mungu, kama sitahubiri mkutano huu, wewe sio rafiki yangu. Wewe ni rafiki wa kweli. Na mimi kuna vitu umewekeza ndani, nataka vitoke. Siku ya Ijumaa ikanyesha mvua kubwa sana. Mvua iliacha saa 12 ndio mvua inaacha. Sasa mwenzangu kaona leo hakuna mkutano. Tabiri ananiambia, bwana unajua, andaa leo utahubiri. Hakuna mkutano, mvua imeacha saa 12. Walipokuja kutufuata, tunafika uwanjani. Yaani umati wa watu ulifurika kuliko siku zote. Watu wamejaa, uwanja ule ulikuwa ni mkubwa sana. Watu wamejaa sana pale. Na mimi nakumbuka somo langu lilikuwa ni Matendo ya Mitume sura ya 3, Petro na Yohana.
Watumishi wa Mungu, wanakwaya wenzangu hawa ni shahidi tuliokwenda nao. Miujiza iliyofanyika siku ile, maajabu yaliyofanyika siku ile, wanakwaya walikuwa ni kazi yao ni kukemea pepo. Hapo chini watu waliookoka, hapo chini watu waliofunguliwa, ilikuwa ni balaa. Nikasema wewe ni rafiki mwema. Mimi nikashuka nikakaa. Wale wa Kenya wanadharau sana ise. Baadaye ile dharau ikawatoka, kila mmoja kaja, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Naona mabishop anatoa simu, hii business card yangu nitampigia, nitampigia. Nikasema kwa kuwa umeona, kwa kuwa umeona. Na mimi nikasema hii siku ya moja tu inatosha kunitambulisha kwa Mungu Kenya ya kwamba mimi ni mhubiri wa Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikawa rafiki wa mchungaji mmoja tu ambaye nimehubiri kwake. Tumefanyika kwa marafiki. Akanipa zawadi za kutosha. Yeye aliponifanya kuwa rafiki, na mimi nikamfanya rafiki. Kwa hiyo mimi nimetokea kanisani kwake kuhubiri Jumapili. Tumerudi, tumekaa muda mchache, naye akaja Tanzania. Mimi ni wa kwanza kumleta Upembe Tanzania. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa nataka ujue, ukiwa na rafiki yako lazima mtatembea wote. Yeye akawa rafiki yangu, tukawa tunatembea wote kwenye mikutano. Kwa hiyo ukiwa na urafiki na Yesu, nakwambia popote unapoingia, popote unapoenda, unaingia naye, unatoka naye, maana ni rafiki yako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yesu akiwa rafiki yako haujuti. Katika kile kitabu cha Mithali sura ile tutasoma hapo, alafu naomba mwenye Biblia anayesoma haraka haraka ile sura ya 8 mstari wa 17 mpaka ule mstari mpaka utakapoishia nitakwambia wewe soma. Mithali.
Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu.
Nitarudia. Anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito.
Hapo naomba usikilize kwa makini. Anatembea katikati ya haki,
Katikati ya mapito ya hukumu.
Yes.
Niwarithishe mali wale wanipendao.
Niwarithishe mali wale Wanipendao.
wanipendao. Tena nipate kuzijaza hazina zao.
Nipate kuzijaza hazina zao. Unaweza ukaishia tu hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema ufanya urafiki na Yesu. Hapa anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Maana yake angesema nawapenda wote, lakini hapa ametoa wito, nawapenda wale wanipendao. Maana yake nawapenda wale, yani wanipendao, maana yake kama unampenda na Yesu naye anafanya nini? Anakupenda. Na anasema wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka nikueleze kwa kifupi sana. Watumishi wa Bwana, tunaposema tunampenda Yesu, kiukweli upendo ni gharama. Upendo sio kitu cha mchezo. Mimi nina rafiki yangu mpaka leo niliwahi kushuhudia mahali. Huyo rafiki yangu mpaka leo anavuta bangi. Na mimi ni mchungaji lakini bado ni rafiki yangu. Unajua ni kwa nini? Wakati tuna urafiki wetu tulianzia shuleni. Na tukasema, Bwana, kweli unanipenda mwenzangu, tuwe marafiki? Na akasema sawa, nakupenda sana. Nikamuulizia, na wewe mwenzangu asema nakupenda sana. Tukaulizana sasa, nini kila mmoja anachoweza kutoa kwa mwenzake ionekane kweli huyu mtu ni rafiki yangu. Tulichukua wembe dukani tukachanja damu. Yeye akachanja damu pa, nikanyonya. Na mimi nikachanja ya kwangu pa, akanyonya. Toka hapo nafikiri kuna spirit fulani imeingia. Kwa nini? Toka hapo tukawa marafiki, Mpaka leo sijaipata rafiki mzuri ambaye tunapendana kama yeye. Mwaka jana nilienda nyumbani, alinipa zawadi ya kidedea cha bangi. Yeye mwenzangu, yeye ndo simtampa gani? Akasema nakupa kidedea, ni kale ka plastiki ile ya lita 10. Na wakati ule kwa kule kijijini bei yake ilikuwa 300,000. Sasa amenipa, ameshindilia, sina zawadi, nakupa kidedea cha bangi. Alafu akatoa na kuku jogoo, na huyu utaenda kuchinja. Na mimi nikamwambia asante, hii jogoo naenda kuchinja, ila kidedea rudi nacho, maana mimi hicho unachonipa ni haramu kwangu, siwezi kushika na kugusa, maana haiwezekani. Hiyo ni madawa ya kulevya, kwa hiyo huwezi kunipa mimi. Sasa kanishangaa, rafiki yangu amegeuka, mbona zamani ningempa yeye angefurahia. Kwa hiyo kile kitendo cha kuniambia umegeuka kimenipa pia fursa kumwambia ninaye rafiki ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amezuia haya. Lakini nachotaka niseme upendo. Upendo ni gharama, urafiki ni gharama. Nikienda nyumbani sina rafiki mwingine, nikifika lazima nikumbuke na rafiki yangu yule, lakini anavuta bangi. Hivi utakaa kwa mtu anayevuta bangi? Ni ngumu sana, ile harufu yenyewe ikipita, lakini yeye mwenyewe nikiwepo hawezi kuvuta, kwa sababu anafahamu rafiki yangu ni mchungaji, kwa anavuta kwa siri. Lakini bado hatujakata urafiki. Na tumesema, maana tumekula damu. Ndio maana nikasema urafiki, urafiki. Yesu anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao. Yaani urafiki, tunamuona Yesu mwenyewe jamani, alitoa gharama. Upendo wa Yesu ukajidhihirisha kwetu. Biblia inasema Mungu mwenyewe akamtoa, na Yesu alikuja duniani akiwa anafahamu ya kwamba ninakwenda kutolewa kama sadaka ya upatanisho wa dunia, ili marafiki zangu ninaowapenda waweze kupatanishwa na Mungu. Kwa hiyo Yesu alipokuja anaelewa ya kwamba ninakwenda nikapigwe mikononi mwa wenye dhambi, ninakwenda nikadharauliwe, nikatemewe mate, lakini kwa ajili ya rafiki zangu nitachukua hiyo gharama, wala sitaiacha. Nakwambia leo tunaimba sifa, mara tuimbe Kiswahili na Kiingereza, ni kwa ajili ya upendo wa Yesu Kristo pale msalabani alivyojitoa. Bila Yesu kujitoa sisi tusingefika hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nawaambiaga watu, huwa natembea sehemu nyingi sana, sehemu nyingi sana. Na kama alivyosema baba mchungaji, kiukweli leo ni muujiza kuwepo hapa. Ilikuwa nisiwepo hapa. Lakini baba mchungaji tunaheshimiana sana. Yaani inabidi ratiba zangu zote nivuruge ili mradi niitikie kwa rafiki yangu, maana najua na mimi hapa ndo nyumbani. Na niliwashuhudia sana, nilikuwa nakaa hapa mimi Mgata Malem Samamba tulikuwa tunakaa. Lakini Stanley kwamba alikuja nyuma kidogo. Lakini si tulikuwa toka kule nyumbani kwa mzee. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa urafiki, unapotaka kufanya urafiki na Yesu, ujue huyu rafiki yako ametoa gharama. Na huyu rafiki yetu hataki pia uzembe. Anasema wanitafutao si kwa ulegevu, kwa bidii. Ndio rafiki yetu alivyo. Maana yake sio kuingia tu kanisani, nimeokoka, nampenda Yesu, Yesu. Jamani, hapana. Bwana asifiwe sana. Hebu ngoja tusome andiko lingine. Ngoja tusome. Tusome andiko lingine. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hebu nisome Yohana sura 15 mstari wa 15. 15, 15 Yohana. Sikiliza neno fulani Yesu analisema.
15, 15 anasema, siwaiti tena watumwa.
Siwaiti tena watumwa.
Kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake.
Mtumwa hajui atendalo bwana wake.
Lakini ninyi nimewaita rafiki.
Unaona upendo huo? Mtumwa hajui afanyalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki. Unaishia tu hapo hapo. Kwa nini anasema? Maana rafiki hamfichi neno rafiki yake. Lazima wanaambizana tu. Hata kama kuna jambo zuri, kuna jambo baya, lakini rafiki na rafiki yake wanaambizana. Kwa sababu gani wanaambizana? Hao ni marafiki. Sasa Yesu anasema mimi siwaiti nyewe watumwa. Manake tulikuwa utumwani, si sawa? Kulingana na hili neno. Siwaiti ninyi watumwa, bali nawaita rafiki. Sisi ni marafiki.
Kwa hiyo huyu rafiki yetu lazima wakati mwingine tuangalie tabia zake. Unajua hauwezi kuwa na urafiki. Yesu mwenyewe kasema watu wawili hawawezi wakaenda pamoja wasipopatana. Na wewe huwezi kwenda pamoja na Yesu kama hamjawa rafiki. Na kama hamwendi pamoja, maana yake mkanisani unaingia tu kama dini. Kwani makanisa ya kirokole ya Kipentekoste kama ya kwetu, watu wa dini si wapo? Wanaingia tu. Hata kule kwangu watu wa dini wapo. Kuna kijana mmoja alikuwa anafundisha, huyo yeye nimemfukuza.